Jopo kazi kama hilo.
Huku mzozo ukiendelea kushuhudiwa baina ya serikali na muungano wa Azimio One Kenya, leo Azimio wamefika katika mahakama ya juu kumshtaki Rais William Ruto kwa madai ya uvunjaji wa sheria. Odinga akimshtaki Rais William Ruto kwa kuhujumu mamlaka ya bunge kwa kuliteua jopo maalum la kuchunguza mauaji ya Shakahola badala ya kuliachia bunge jukumu hilo. Kati ya malalamishi ya Odinga katika mahakama, amemshtaki Ruto kwa kuhujumu mamlaka ya utendakazi wa idara ya polisi, kupuuza idara ya mahakama, kuhujumu ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, kupuuza utendakazi wa bunge, kupuuza mamlaka ya idara ya ujasusi, kupuuza tume ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na kusababisha utata wa mamlaka. Odinga sasa ameitaka mahakama hiyo kutupilia mbali uamuzi wa Ruto kwa kuhujumu uhuru wa mahakama. Odinga pia akiitaka mahakama kulitaja jopo kazi hilo kuwa kinyume cha katiba. Haya yanajiri huku muda wa siku 2 ambao Odinga aliipa serikali wa kujiandaa ili kufanya mazungumzo ya uwiano ukikamilika hii leo, Odinga akitarajiwa kutoa mwelekeo wa muungano huo hapo kesho.
They don't have a quorum to begin the discussions and so on. We have given them today and tomorrow. We have said that the talks must start in earnest on Wednesday. And if their delegation is not ready by Wednesday, we will treat that gentleman's agreement as cancelled. And we will then now explore other options available to us.
Shadrack Kareria, Look Up TV.